Sasa kai.
Utanipea mtoto, utanipea.
Okay, we.
Utanipea mtoto, utanipea.
Bro, unakuja kupigana hapa nani? Unapiga bibia wenyewe amekosa nini
Yaani mtoto unapigaje mwanamke mbele ya kamera wewe?
Buda.
Unapigaje mwanamke mbele ya kamera?
Unapigaje?
Mako. Mwambie mtoto ni wa nani? Saa hii saa hii, mwambie mtoto ni wa nani asikuulizi tena.
Ah, we hebu niachilie. Niachilie kwenda huko.
Unapigaje mamangu bati? Okay.
Bro, shida ni nini bro? Bro, unapiga piga udem man.
Unaona sio vile uko na ujinga. Ni nini bana wewe?
Bro, unapiga piga udem bro. Bro, unapiga piga udem. Bro, ndakuvutia hapa chini.
Buda, huyu jamaa bana ni
In case Sheila ende missing ama mtoto msinitafute.
So unawa threaten, si ndio?
So una threaten.
Hey, sasa unatuthreaten.
Unataka kuwatishia, si ndio?
Naenda nawaambia,
Unataka kuwatishia, si ndio?
Unatuthreaten.
ninawatishia mtanifanya.
Wanakuona.
Eh, naweza pia mimi naweza waambia nyinyi mngekuwa ni mimi mngefanya nini? Huyu mtoto umejaribu venye unaweza, umemlea akafika penye amefika. Alafu sasa aanze kufanya hii mambo yote kama na, hii na hakuna siku ashaikuja akaniambia shida yake. Alafu unaniambia hapa nimsamehe.
Hi guys, hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE. Tunasema asante. Na mimi nimefika kwa the last decision ya kuweza maybe kuokolea Sheila, na the thing I can do, mimi nataka tuko na mama hapa. Na mama amesema anataka atuambie the reason why yeye hataki kusamehe Sheila. Amesema ako na reason zake, na pia mimi nataka kumuombea tu tusikize hizo reason na tumuombee tuone ataweza kumsamea ama hapana, sababu pia sisi wote ni binadamu na tusiumizane kwa sababu ya kufikiria mambo ya mbali ama mambo ya huku na kule ama mambo kwa sababu mtoto amekukosea kwa njia moja na nyingine. So kuna kitu umesema unaweza tu tuambia, mimi niko ready kukusikiza. Huyu mtoto asiteseke.
Unajua ni kama mzazi kitoo, kuna mambo mengi mi nanyamazia. Unaona hizi hata siwezi anika mtoto wangu hapa kwa online. Unaona si hapa kwa mavideo. Sheila yes, si ati alikuwa yani kumekuwa na misukasuko unaona za tabia zake.
Sina simu yangu ya kazi.
Unaona? But sikuwa ninafikiria inaweza fika to such an extent. Unaona? Nimetoana na huo mtoto mbali. Unaona? Hiyo by then ninakumbuka nikipata huyu mtoto nilikuwa na choices za juu my mom she wasn't good with me. Unaona? But naelewa wazazi wa kitambo. Unaona? My mom aliniambia juu umepata mimba, mimi kwangu utakaa.
Mama yako.
Yes, my mom. Akaniambia wewe utapelekea baba mtoto mwenye mimba, nipelekee baba mtoto.
Mwenye baba mtoto.
Baba mtoto mimi nikapeleka. Nikaenda kwa huyo boyfriend, sema ni boyfriend. I was young by then. Tukakaa, by the way alini receive huo mwanaume. Alini receive vizuri, tukakaa kaa. Tukakaa, mimba ikagrow, nikalea mtoto. The funniest part ni venye mtoto alianza kutembea na yeye akaenda missing. Unaona?
Baba Sheila sasa.
Yes, baba Sheila akaenda missing. Mimi sikujua alienda wapi. Yeye alitoka tu na akaniacha akaenda. Mimi nilikuwa nasikianga tu sijui anaonekana na mwanamke mgani sijui wapi. Mimi nikasema I won't fight, I can't fight a losing battle. Unaona? Nikasema because I'm still young, acha ning'ang'ane na mtoto msichana. Unajua watoto wasichana wananga mambo mingi si kama vijana. Unaona, mimi nikajitolea, nikasema nikaanza. Ninakumbuka jirani yangu mwenye alikuwa hapo karibu nilikuwa nampenda. Alikuwa namchia huyu mtoto. Nakimbia hata naenda naitwa manini za kulima. Unajua tulikuwa naishi ushago ushago. Imagine naenda kulima kwa shamba unalipwa 250. Na hiyo ndio ilikuwa inanikimu. Kulala tunalala huko nje. Unajua hizo mavibanda za nyanya hizo. Tunalala ushago hakunanga mambo kama Nairobi venye kuna kuanga. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka nikapatana na madam fulani. Huyo madam akaniambia, nikamweleza situation yangu, akaniekanga kwake. Unaona, hivyo ndo nililea nini Sheila. Nikakaa kwake nikimfanyia kazi ya nyumba na mtoto wangu, nikileanga watoto wake.
Wewe na Sheila sasa.
Yes, mimi na Sheila. Nikamlea mpaka ikafika mahali huyo mama akaenda UK. Mwenye sasa alikuwa amenieka. Unaona sasa shida hapo ndo ilianzia.
Shida ilianzia hapo.
Sasa hapo sasa shida.
Sasa wewe Sheila, hiyo Sheila alikuwa na miaka ngapi?
Huyo mama vile alienda UK, Sheila alikuwa miaka 6.
Miaka 6. So my question is, una try kurevenge mtoto wako na wazazi wako ama una try kufanya nini mtoto wako na wewe mwenyewe?
Miaka 6. Haya, wacha nikwambie kitu moja kama mzazi. Mimi wacha nikwambie kuna ile tamaa. Maybe I wasn't taught the right thing to do. Maybe siku ningependa niambiwe ikifika ni situation fulani hapa mtu hufanya hivi. Ikifika ni makosa kama hii mtu hufanya hii. Unaona sasa hiyo situation ya Sheila kupata mtoto venye alipata Alipata mtoto, mimi sikumfanyia venye nilifanyiwa.
Ufanye hivyo.
Mimi nilimkubali nikamwambia endelee na shule. Hapo siwezi sema na revenge. But hii situation nyingine wanaume, surely unajua nini? Mimi venye Sheila alifika miaka 6 venye mama aliniacha, I reached out to her father. Nilimpigia simu. Nikamwambia mtoto iko hivi na hivi. Akawasaidia hapo venye aliweza miezi kadhaa hapo. Tena akaenda. Kumbe alikuwa na familia nyingine.
Huyo mzee alikuwa na familia nyingine.
Alikuwa na familia nyingine. Sasa mi kuna venye pia mimi, wacha nikwambie, nilikuwa mdogo. Pia mimi nilikuwa najilea na ninalea mtoto. Unaona? Sasa hebu niambie haya yote yananikumba. I was young, sikuwa na mtu wa kunifunza aniambie.
So wewe unataka venye wewe uliachwa ukaenda.
No.
Pia mtoto wako apitie the same same situation.
No.
Wewe pia umwache aende.
I don't want that. Na mimi kenye nataka akuwe tu na ka experience. Ajue ndio asifanye tena. Sitaki arudie hii makosa tena. Inaniuma sana. Nani hata nashangaa. Imagine, you can imagine my mom, they walikuwa nangojea I do a different. Una nifanye kitu different. Hebu ona outcome sasa. Sasa I'm the talk of the town. Hata yeye wanasemanga mwana na nyina the same.
Mwana na nyina ni kusema nini?
Kusema mtoto na mzazi wanafanana.
Wanafanana.
Wanafanana kitabia.
But wewe ndo unafanya hizi vitu zikae kwa mtandao, mkae kufa. Wewe kitu kama mambo ilitokea for the first time, ungechukua tu mtoto umkalishe chini na umwambie mtoto wangu, mimi najua umekosa.
Sheila aelezekani. Sheila, makosa ya Sheila anisikiangi. Sijui ananidharau, anaona tunatoshana.
Okay, what about this other guy?
Hapana, no, maybe niko hivyo, maybe niliumbwa hivyo, but
Unasema huyu jamaa amekuwa hapa, amekuwa akikuja kwako. Amekuja kwako muda upi?
Amekaa, si nimekwambia wamesoma since wakifunga shule ndio na mimi nilikuwa namuona mara mingi. Sasa niko off na wapata kwa nyumba.
Walikuwa nasoma shule moja ama different?
The different.
Different school.
Different school but ziko karibu. Yeah.
So wewe unaweza pia, you as a parent, unaweza ona ni possibility mtoto wako hii mimba ikuwa ya huyu kijana ama?
Sasa mi hata lakini nashuku hiyo mimba haiwezi kuwa ya msichana, haiwezi kuwa ya Omondi. Nashuku sana.
Kwa nini haiwezi kuwa ya Omondi?
Haiwezi kuwa ya Omondi. Juu nikiangalia unaona ikiangalia conversation yeye na teacher. Unaona teacher kwanza alikuwa ashakubali. Na akaanza kusimamia, akaanza kuketa for. Ndio nilikuwa nashangaa mbona Sheila na change change tu mafuta anitishi. Unaona? Nilikuwa naona kuna mabadiliko but unajua alikuwa anadanganya anaenda kazi. Unaona? Kwa hivyo singerukilia anaweza chukua. Pia nilikuwa nampea ka class fulani. Unaona, unaweza pea mtoto wako pia ka class. Unaona? Kuna ule friend zone, umeweka boy fulani friend zone, unaona? Ni best yako. Unaona? So singesema ni boyfriend yake. Si, yani sikuwa nimemweka hapo.
Lakini wewe umekuwa ukilala na mwalimu?
Sijawahi na sijawahi. Nani, wacha nikwambie, mimi nili heartbreakiwa. I was in love with my baba Sheila. Alini heartbreak na hiyo kitu haijai heal. Haijai heal. So for me to take another man, it will be a process. Ni process sana. It will be a process.
So wewe kama sasa fani angekuuliza kitu hapa. Maybe kuna fani anasema unafanya vibaya ama wewe unaweza sema aje? Wewe tu, wewe mwenyewe tu. Ambia tu mtu mwingine maybe anakurate vibaya hapa kwa kamera ama angekuwa wewe.
Yes.
Unaweza take tu dakika zako 5 umueleze ama 2. Umuelezee ka story na umwambie the reason why you are doing this as a fan, mfani mwenye anaochi. Because mimi napigiwa simu na mafani wanasema unafanya vibaya, unafanya aje tu. Wewe elezea tu mtu mwenye hakuelewi hapa ndo nikuje tumalizie sasa.
Hey, mi mafans wangu mimi naweza waambia hata mnaweza ona nafanya vibaya, lakini pia msichana wa 19 years, how can you punish a 19 year old girl? Unaweza mpunish aje? Unless ufanye tu, hiyo ndio kitu tu mimi naona naweza fanya. Huwezi mpiga aski. What else can I do? Eh? Si ati simpendi. Na naweza taka tena arudi kwangu, lakini for now nataka tu nimpe kama miezi kaa 3 hivi. Hivi tu nione take yake ni gani. Nataka life imfunze huko nje. Si ati nimemkataa na asione hii. Juu najua already kwa roho yangu nimemsamehea, but kwa matendo yangu nataka nimuoneshe how strict I can be. Maybe nilikuwa napuuza kimaadili. So nataka nione.
So you are doing this as a lesson.
Hey, it's a lesson.
Lakini kenye mimi naweza kuambia mambo, tufanye hivi. Tukaa hapa chini. Kaa hapa. Ile kitu tuteremshie stand. Tukaa hapo chini. Leo kuna vumbi lakini nitakaa tu tuongee. Na mimi naona huyu mtoto wako. Sijui ndambeba kaa nani cause. Lakini anakaa kama sister yangu.
Sister, niko na kasista ka kanamshinda kidogo kanajiita Purity. But mimi nafeel uchungu huyu mtoto kupitia hali kama hii mama. Ungemsamehe tu hata kama wewe mwenyewe uwezi, mchukue mpeleke hata kwa sister yako ama kwa ango yako.
Hizo options yeye ndiye anafaa afikirie.
Sasa ni mtoto atafikiria aje?
Mbona unaona hata mimi nataka
Wewe ndio ungetafuta sister yako mmoja umwambie, sister yangu, nikalie na huyu mtoto kwa sababu kuna mambo yenye iko hapa katikati, nikalie na yeye. Unaona? Lakini si tukusema yeye afikirie.
Alafu unaacha nikwambie siri moja. Huyu mtoto simtaki kwangu kwanza.
Kwa nini?
Unajua kuna bibi ya ticha. Huyo bibi ya ticha venye amekasirika hivyo, atataka kumuona.
Sasa tuite bibi ya teacher tusoti
Unajua hivyo? Hebu you can imagine. Wewe unajua tu hiyo area. Huyu mtoto atakaa aje?
Mimi najua area, mimi nakuanga huko.
Atakaa aje? Mimi mwenyewe mimi I'm ready to fight. Mimi sina shida wanipige, wanitupie maneno zote. Do you know na avoid hiyo mambo yote?
Sasa wewe wenye unafanya hivi, huwezi ona kama teacher anaona, bibi ya teacher anaona hii mambo.
Wacha aone, but haizi fikia mtoto wangu. Haizi mfikia.
So,
These are unaona, hebu imagine uliona kwa video venye teacher ile kisanga teacher alikuwa anataka kumuua. You can imagine sasa the victim ni huyu bibi yake. Atafanya nini next? Nini atafanya?
Naweza kuliko kuacha azunguka hangaike huko. Basi, so mweke kwa relative yako mmoja basi.
Hiyo ni yeye ndio anafaa kuwe na hizo options. Si mimi.
Hata unanibo sasa.
Wacha kuwe na yeye mwenyewe ajiambie naweza enda kwa sister ya mom.
Hata unanibo.
Naweza enda wapi?
Sasa ni yeye ataenda aje kwa wewe ndio ongea na watu wa kwenu useme nimewapea mtoto wangu mniangalilie.
Kwani ataenda tu aishi aje na watu?
Kwani ataenda tu mahali acha aenda aishi mahali kwenye aja.
If at all alikuwa amefika mahali mpaka anafanya hiyo tabia, huyo si mtu mwenye anajua kenye anafanya.
Sasa unaacha mwenyewe afanye kenye kitamsaidia.
Atafanya hivyo. Na hata overcome, wacha kwanza, wacha ateseke kidogo.
Wewe ndo unasema wewe.
Wacha ateseke kidogo.
Huyu jamaa kwa afya akupiga makofi huyu.
Huyu jamaa bana yeye anaitwa Umoshi ama anaitwa
Huyu jamaa afaa kuja hapa akupige makofi. Cause mama si kwa ubaya, uko na miaka ngapi?
Mimi niko 35.
Na mbona unafikiria kama mtu wa 22?
Acha ikuwe hivyo venye tu mtasema, but mimi nishaamua. Anakuja kwangu, akuji kwangu na ni mimi ndo taamua siku atakuja.
Mam, samea mtoto bana, msamee, achana story mingi.
Mama, usisamee mtoto wako surely. Mtoto atapata depression atakufia. Unajua akikufa ndio kwa tuko hiyo mziba. Ni wewe utakaramikia kila kitu tu akikufa.
Haiwezi kuwa hiyo.
Upende usipende.
Haizi kufa. Anajua haizi kufa.
Na watu huku watakuchukia huku nje. Hata maybe Mungu, hata maybe kuna mtu alikuwa ameplan kukuweka kwa maisha yake, atakutoa.
Haina shida.
Because you are not a caring mother.
Hiyo hakuna ucaring unakujia hapa. Kila mtu ajiweke kwa shoes yangu, anaweza fanya nini kani yeye.
Huyu mtoto alikukosea nini?
Ni the same way atafanya. Hiyo ni kitu ni mazoea amefanya.
Mimi najiuliza.
But the good part ako 19. Sijui nini mnaniuliza. Si ako 19, ako na ID. Si aende, si akatafute job.
Na so mshikilia amalize shule.
Kumshikilia aje sasa?
Hizi miezi zimebaki atoke shule kwanza.
Aya, already mzigo kubwa yenye ingemzuia niko nayo. Ninyi mbona mnanihukumu?
Ama unataka tu kuoana basi.
Kuoana na nani?
Hutaki kuishi na mtoto wako.
Mimi si, acha tu akae. Hata mimi I have had enough pia mimi. Hata mimi nataka kurelax. You can imagine hizi scandal zote. Mna expect na feel aje surely? Mna expect na feel aje? Mbona nyinyi mniangalie kama mzazi mseme, hata huyu mtoto amejaribu kufanyia mzazi wake. Mbona muni feel? Mbona why aren't you feeling my side? Sasa nikimleta kwa nyumba si nitaua?
So pia sisi tu feel, pia sisi tu feel tukusupport tuseme aende. Hivyo ndio una expect.
Hivyo nataka.
Hapana, mimi nataka tu mtu ani understand kama mama.
Basi ambia wamama wa understand hapa. Tunajua ni wamama wengi wanaocha hapa, wanakuona.
Naweza pia mimi naweza waambia, nyinyi mngekuwa ni mimi mngefanya nini? Huyu mtoto umejaribu venye unaweza, umemlea akafika penye amefika. Alafu sasa aanze kufanya hii mambo yote. Kama na hakuna siku aishai kuja akaniambia shida yake. Alafu unaniambia hapa nimsamehe. Unajua vile nasikia kwa roho wewe ama muoni niko na maumivu?
Wewe unajua kwa Sara?
Sijui kwa Sara mimi.
Maka, si simu uliweka credit.
Niliweka credit.
Naweza ongea na Sara kidogo.
Ongea na mpigie.
Huyu mtoto acha akae kwa Sara, mimi najua venye nitaongea na Sara. Sababu Sara, huyu mama ni kichwa ngumu. Acha nipigie Sara. Acha nipigie Sara niongee naye.
Pige na Safaricom.
Na Safaricom. We. Hello, mambo Sara.
Hello. Poa.
Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri.
Bado unalala ama umetoka?
Eh?
Bado unalala ama umetoka?
Ah, nimetoka.
Mnakaaje na Shilar?
Eh?
Mnakaaje na Shilar?
Kukaje?
Shilar wakati ulitoka ulimwacha kwa nyumba ama hukumwacha?
Si nilimwacha kwa nyumba.
Okay, sawa tuko na yeye huku.
Aha.
Tunaendelea kutengeneza hii mambo yetu na yeye.
Aha.
Sijui alikwambia ametoka ama bado.
Ah, hajaniambia.
Wewe umeenda kazi ama umeenda wapi?
Aje, nilikuwa nimeenda kuchukua vitu fulani.
Wacha akuje huko.
Eh. Aha.
But before the end of today nitakupigia simu tuongee kidogo.
Ni sawa.
But before afika hapo uchukue simu unipigie.
Eh?
Umake sure ako na OB ya polisi.
Oh, okay.
Na kama hana,
Aha.
uniambie na umpeleke ama umwambie aende achukue.
Ni sawa.
Sababu hii kesi si rahisi. Hii kitu imeanza kuwa ngumu, mamaka amemkataa kabisa.
Okay. Tamwambia basi achukue OB. Na okay, kama sitampata nayo nitampeleka. Juu I want good for her.
We. Anakuambia ako na plans gani akiwa hapo?
Hajaniambia any plans yet, but namuuliza uliza na mimi. Eh, namuuliza uliza even though bado hajaniambia.
Sara,
Yeah.
kaa na yeye leo. Nitakupigia simu nikisort mambo.
Aya, ni sawa.
Ni sawa. Na mtu akikuja hapo,
Aha.
msikubali mtu yeyote akuja hapa ili anasema amekuja kumuona kwa sababu maisha yake imeanza kuwa at risk.
Oh, ni sawa.
Unajua na jamaa anaitwa Pati?
Yeah, ameniambia story yake.
Wewe unajuana na Pati ama amekuambia tu?
Aliniambia story ya Pati.
Wewe venye unakaa na Shilar, huyu mtoto ni wa Pati ama ni wa teacher according to you? Ama pia wewe hujui?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Lakini unajua Pati?
Yeah.
Amekwambia Pati ni nani kwake?
Aliniambia ni rafiki yake.
Rafiki kivipi? Boyfriend, rafiki tu wa kawaida?
Boyfriend.
Na teacher?
Teacher pia aliniambia teacher ndo anacheat na yeye.
Anajiita teacher na Pati?
Yeah.
Ama anajiita Pati na teacher?
Anacheat teacher na Pati.
Oh.
Eh.
Okay, ni sawa. Fanya hivi.
Aha.
Mimi sitaki tu nini sana. Wewe nitakupigia simu, niko na namba yako.
Ni sawa.
Sawa, thank you.
Okay.
Atakuja in time. Siwezi sema anakuja saa ama, lakini wewe ukimuona tu hapo akifika uniambie amefika.
Ni sawa.
Sawa. Ma'am, wacha watu wenye sio familia yako wakulelee mtoto wako.
Watanisaidia sana.
But jua tu wewe ni mama mbaya sana.
Haina shida, ni sawa. Na si hata si change.
Uliza madheni kama anataka kuoleka ama anataka
Huyu anataka kuoleka.
Naweza penda pia mimi niolewe. Si rahisi huku nje.
Anafichanga watu wananga mtoto.
Huyu ni kama anadanganyanga watu hana mtoto. Sasa amepata tu njia ya kufuku. Umewahi kuwa na mtu kakosa tu umeitaka kuacha demu yako lakini hauna reason.
Kuna siku ingine mimi bedhe niliachanga demu yangu.
Kuja utuambie.
Ndio wapi?
Mnataka the reason.
Unatafuta makosa.
Tuambie sasa kenye mama anafikiria. Kuna siku uliachanga demu yako.
Ni venye umeuliza. Kuna siku niliachanga demu yangu. But then nilikuwa nimetafuta a lot of reasons.
Na kuacha demu.
Lakini sipati. So kuna time nilichukuaga simu alikuwa away. Mimi nilikuwa tuko mbali kidogo.
Nikachukua simu nikanunua tu credit kawaida. Nika flash venye ilifanya tu ti, nikakata. Haya, tena nikachukua tena ingine tena venye ilifanya tu ti, nikakata. Sasa acha kupiga, nikamwambia nimekupigia missed call mbili huwezi shika simu zangu, si ndio? Enda tu kwa wanaume umekuwa na hao. So mtu akitaka kuacha kuna reason.
Anatafuta
So mimi si nilingoja tu simu tu bora tumefanya tu hivi au hiyo ya kwanza imelia hivi.
Yako ni ya uongo.
Hata mimi sasa nimepata reason ya kuacha mtu. Sasa jua na kuacha.
Ikija hivi unakata.
Jua na kuacha.
Mtu anaachwa hapa.
Mimi siwezi acha wangu.
Tafuta tu reason ya kuacha mtoto.
Wewe wangu unisaidia bwana, siwezi muacha. Yeah. Sasa ametafuta reason ya kuacha mtoto.
Ni kama alikuwa amemtega tu hivi afanye kitu kadogo.
Hiyo time yote sijai mwacha, ni sahi naweza mwacha.
Sasa kaa huwezi muacha, ako wapi?
Wacha tu akae huko. Wacha tu akae huko. Uko na swali ya kumuuliza maybe mimi nimemaliza hata.
Hata mama sidhani kama.
Ama tufungie huyu mama mahali tu.
Tumfunge tumpige.
Mpige nani? Mimi.
Mimi kumpiga juu ako na mchezo sana.
Fanya hivi mama.
Mtoto wa 19 years old ndio mnashinda hapa mkiinsist.
Mimi hata hakuna kitu yenye nafanya na wewe hapa.
Hata niende, hata mmenirelease.
Toka. Toka tu hapa uende. Hata hakuna haja swali naweza kuuliza.
Toka hapa.
Shika. Toka hapa uende. Enda hivyo, usipitie kwenye shida yako. Toka hapa uende.
Wachaneni naye aende. Msimshughulikie.
Enda.
Wachaneni naye aende.
Toka tu hapa uende. Tufanye bro, mtoto tumsaidie aje.
Huyu mtoto wa kwanza acha aende kwa Sara kwanza.
Apumzike kwanza.
Kitu ya kwanza demu, huyu mtoto unajua ako na depression sasa.
Ama ni report kwa police.
Najua depression.
Alafu nichukue OB, kisitaki akwe kwa mikono yangu. Hiyo tu ndo shida.
Yeah.
Juu naweza report niseme nichukue report polisi akwe kwa OB, awe kuchukua OB. Alafu ya hapana.
So, huyu mtoto unajua kitu kinamsumbua sana ni depression.
Hata mtoto ako na depression.
Najua depression unaweza pata amefanya anything. Either positive ama negative.
Ni ukweli.
So kitu itafanya, wacha kwanza akae kwa Sara leo, kama atafika huko leo ni sawa. Then tuone venye pia sisi tunaweza kumsaidia pia na way. But angekuwa kama ni mtu maybe amemaliza shule na ni mtu mzima more than that, at least ungemtafutia kakibarua mahali
Sasa bro, mtoto kama utamtafutia.
Sasa unaona huyu ni mtoto mdogo bado ako shule.
Na ako na mtoto tena.
Still na ako na mtoto. So still hata ukimpea kazi watasema, wanasemanga hii ni child labor.
Child labor.
Itakuwa ni kama child labor.
Pia hakuna kazi ngumu. Na hata mtu hata akijua eti ako shule hawezi mpea kazi.
Hawezi mpatia kazi. So ni ngumu.
Ni ngumu.
So acha tu mali yako sahi, kama ataenda kwa Sara is okay. Na Sara kidogo tukijua venye tutafanya. Tukiendelea kuchunguza pia sisi wenyewe on our side.
I said so. Mi nimesema thank you my people, whichever time I've been watching at Kituo Smart KE TV. Let's try to do our best. But kama pia uko na idea pale nje unaweza tupea idea yako tuambie ni gani. Maybe uko na idea poa inaweza shinda yetu. Tuone itakuwa namna gani. Mimi sina lingine. Tupatane next time. Bye bye.